Na rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehe. Maxi, Mungu hana bifu za kuendelea. Mungu unamuasi, ukimwomba msamaha anakusamehe, mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Niwaambie tu vijana, hakika katika jambo gumu Ibilisi amekaa kwenye kuswali. Yaani kwenye kuswali Ibilisi mwenyewe ndo amekaa, kwa sababu ndio swala ambalo unakwenda kufungamana we na Mola wako, ndio mawasiliano ya Mola wako yanapatikana pale. Kwa hiyo Ibilisi, asante sana, Ibilisi hawezi kukubali we pale uende ukaswali.
Ibilisi anataka katishe.
Na ndio maana alfajiri ya dhana inapiga, unakuta mtu Max kaeka simu yake kabisa hii kwamba dhana ikipigwa ni amke, lakini akisikia mlio katika simu yake alamu, anafanya nywi, anabonyeza, anakwenda kulala. Baadaye inaita tena nywi, anabonyeza, analala. Akiona kelele anaizima kabisa nywi, anaendelea kulala. Pale Ibilisi anafanya kazi ya kukupepea, yani ule usingizi unakuwa mtamu kushinda chochote, ili mradi tu akucheleweshe katika kufanyaje, katika kuswali, ili mradi tu akucheleweshe katika makubaliano, mawasiliano wewe na nani, na Mola wao. Kwa hiyo hili jambo watu wasilichukulie la masiala kuswali, ni jambo ambalo linapigwa vita na Ibilisi. Mungu anakuambia uswali, alafu kakuwekea mtihani wa Ibilisi. Ibilisi anakuambia we hutoenda kuswali, na ndio maana inafika mara anakuchelewesha kuswali, anakusaulisha, mimi kumbe sijaswali magharibi, lakini Mungu akaeka ofa, ukisahau nenda kaswali, ukilala ukiamka nenda kaswali. Kwa hiyo niwaambie vijana Max, dunia imemalizika. Tunapokwendea sasa ni akhiru zamani, zama za mwisho. Mtu madada poa, acheni udada poa. Mashoga, acheni ushoga. Ublazameni tu ufanyie katika dini. Bangi hazina maana yoyote, ulevi hauna maana yoyote, kamari haina maana yoyote. Usifanye vitu vya kukasirikiana na Mola wako, fanya vitu vya kukufurahisha wewe na Mola wako. Dunia hii imeshakwisha Max. Leo ukiona Max leo.